This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kuondoka kwa Mbosso WCB ni kawaida kama ameamua mwenyewe kuondoka, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliamua kuingia WCB, na kama ameamua kuondoka, ameamua kuondoka kwa maana ameona yeye kwamba alichokuwa anakihitaji kuna sehemu kimefikia. Alafu kiutaratibu wewe unapofikia sehemu ya maisha, kuna sehemu unahitajika kupiga hatua. Hata ukikaa nyumbani una baba, una mama, lazima kuna muda utahitaji kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ina maana alipofikia yeye ameona panastahili kwenda kupambana kwa namna nyingine.
Mm. Wengi wanatoa okay.
Kwa hiyo si vibaya.
Tetesi za kwamba Mbosso anajua sana kuandika ngoma kuliko bosi wake. Hii imekaje?
Wanakuandika mimi sipo.
Mm.
Nazisikia, nikizisikia nyimbo za Mbosso nasikia gudi, nikisikia nyimbo za Chibu nasikia gudi, nikisikia nyimbo za Zuchu nasikia gudi.
Mm.
Wanakuandika mimi sipo.
Mm.
Kwa hiyo hao wanaosema labda wanakuwa nao huko kwenye kuandika, ila nikisikia kila mtu nasikia anapita njia zake. Msikilize Mbosso na Selemani, msikilize ngoma zake anazoimba Mbosso, sikiliza ngoma anazofanya Nasibu. Kila mtu amebaki wako tofauti jamani, wako kila mtu yuko kimpango wake.
Kwamba saizi bwana Diamond anaenda kuyumba sasa hivi mwandishi wa ngoma zake ataondoka.
Yaani watoto wake aliwatengeneza ili wamsaidie hawajapotea, alafu mnamwambia anayumba mkubwa. Kwa hiyo nadhani watoto wake watakubali baba anayumba? Hivi wewe mimi unisupport hivi nitakuacha wewe unayumba babangu? Wewe unanisupport babangu A to Z toka chini nafika hapa ni babangu nitakuwa chizi sasa. Wewe ukininungunika tu kwenye moyo wako nalanika, mimi napotea na kila kitu kina, yaani nitakuwa taila. Yaani nitakuwa chizi mimi.
Kwa hiyo Diamond hawezi kuyumba kwa sababu mwandishi wa ngoma zake ameondoka.
Wayumbe wale ndo atayumba Nasibu. Kwani Nasibu na Mbosso nani ameenda kwa mwenzie?
Mm. Tunachozungumzia ni kwenye uandishi wa ngoma.
Uandishi wa ngoma anakuandika sipo, mimi nasikiliza kwenye masikio, kila mtu anaongea lake. Huyu mwanamke anamuita demu, huyu mwanamke anamuita kasti, lakini mimi naelewa kwamba hao wote wamemaanisha mwanamke. Sisi tunaelewana hapo?
Mm.
Kwa kila mtu anaandika nyimbo kuendana na anavyojisikia yeye. Ila utofauti wa kuonekana Mbosso au Diamond, kuna kitu kikubwa amekiandika mpaka cha kuonekana malaika wameonekana mchana. Hakuna hata mmoja. Ila kikubwa kila mtu anaandika kwenye uwezo wake anachokiona na ingeonekana kuna mtu ameandika ngoma mpaka malaika wameonekana mchana hivi kwa macho nawaona, ningesema hapo Mbosso anaandika sana au Diamond anaandika sana. Lakini watu wanaandika mziki ule ule, wanabadilisha tu njia. Kwa hiyo kila mtu anajimudu. Diamond apiti njia za Mbosso, Mbosso apiti njia za Diamond. Tofauti hapo. Na wewe unamfahamu Mbosso toka akiwa ya moto, ale mama huyo. Unasikiza michuma kule na unamsikia huko. Au unasemaje?
Okay.
Kama nakosea niambie Kibega unakosea, tuanze moja.
Kwa hiyo Diamond anajua kuandika.
Mimi sijasema anajua.
Mm.
Anachokiimba ninachokisikia sikioni kwangu kiko sahihi. Anachokiimba Mbosso ninachokisikia sikioni kwangu kiko sahihi. Ila wanakoandika sipo, sijui kama anaandika mwenyewe wala anaandikiwa, hilo mimi silijui.
Maoni ni mengi kwamba Mbosso akiondoka pale WCB ni kwamba hawezi kusikika tena kwenye muziki wa Bongo Flava, yaani ndio atapotea kabisa.
Hayo maneno yetu sisi, hata wengine ambao walikuwa WCB walivyoondoka walisemewa hayo hayo maneno, lakini mwisho wa siku kwa kudra za Mungu na kwa sababu wao ni wanadamu, wanaishi kwa mapenzi, wanapendana, na mpaka sasa unaona hamna kilichotokea. Kwa hiyo maneno yanawezekana yakasemwa na mwisho wa siku kamaona Mbosso anasimama zaidi ya pale ama akawa chini ya pale, lakini sio kwa maana mwanadamu hawezi kufanya kitu kama hicho kwa namna moja ama nyingine. Ni imani zetu tu. Mungu peke yake akiamua kukufikisha sehemu anakufikisha, na akiamua kukurudisha anakurudisha.
Okay.
Yeah.
Unapomuona Mbosso amejipanga tayari kwa ajili ya kujitegemea kwenye muziki?
Mbosso ni msanii mkubwa toka alipoanzia mpaka alipo sasa. Mbosso ni msanii mwanamuziki mkubwa sana na sana, anaamini kipaji chake, na hata mimi pia naamini kipaji chake, hata kama atakuwa amejipanga hajajipanga, lakini ana kipaji. Kipaji chake ni sehemu ya yeye. Kwa hiyo kama yuko hai Mbosso, kipaji chake kinamfikisha popote pale atakapohitaji kufika. Ni heshima tu na nidhamu, na hivyo ni vitu ambavyo nimeviona, na ndio maana amedumu hata na watu kama hawa ambao sasa hivi anaachana nao kwa amani. Na maana ni mtu wa nidhamu, hekima, anaelewa nini afanye. Kwa hiyo sina wasiwasi juu ya Mbosso.
Okay. Sawa sawa.
Ya, ukimwona Mbosso anapotea ni yeye mwenyewe tu amekuwa tofauti, labda kimfumo wa starehe labda, kwa sababu unapozungumzia starehe kuna mengi, kuna maulevi, kuna manini, yanapoteza vitu vingi, lakini sio kuonekana kwamba labda kwamba ana uwezo wa kisanaa. Uwezo wake ni mkubwa sana tena sana.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tuliona Baba Levo alizungumza kwamba Mbosso anaondoka bila kulipishwa chochote kama tulivyoona Harmonize alitozwa milioni 600. Unadhani kwa nini Mbosso ameondoka bila vurugu wala kulipishwa mapesa mengi kama ambayo Harmonize alitoa?
Hapo labda mimi nizungumze kitu kwamba kwa jinsi nimezungumza mara ya kwanza, kwa jinsi nilivyozungumza kwamba asilimia kubwa sasa hivi tunaishi kimitandao. Ukiangalia alivyoondoka Rajabu, namzungumzia Konde Boy, palikuwa na maneno maneno mengi sana. Sawa, kuonekana Rajabu ameondoka pasipo maridhiano na baadhi ya watu kwenye management yake, nilikuwa namaanisha WCB. Sawa. Na ukiangalia Mbosso anaonekana anaondoka kwa maridhiano, kwa sababu ukiangalia mtandao unaonyesha watu wakiwa katika hali ya mazungumzo tu ya kimaridhiano. Sawa, hamna ile kuonekana kuna kitu ametapeli au kuna sehemu amefisadi au kuna sehemu amepiga. Kwa hiyo naamini kuna utofauti hapo katika namna ya uondokaji. Kwa hiyo labda mimi naweza nikagadi hapa hapa kwenye namna ya uondokaji. Kwa hiyo kama huyu ameondoka katika mazingira hayo na huyu ameondoka mazingira hayo, naamini ndipo ili swala linapoleta utofauti baina ya mmoja kutozwa na mwingine kutotozwa, kwa sababu kumbuka wote walikuwa ofisi moja, ina maana walikuwa wanalipwa mshahara kwa kila mwezi, kwa kila wiki, kwa kila siku, kwa kila mwaka. Yakija mambo ya kutozana, ina maana hayo ni mambo ya kimanagement zaidi, lakini kikubwa namna ya utokaji, jinsi alivyoondoka Konde Boy na anavyoondoka yeye huyu Mbosso ni tofauti. Konde Boy ameondoka katika hali ambayo watu waliongea sana, mpaka mimi nilifikia hatua ya kupigana na mtu hapo Kariakoo kwa sababu ya kuniambia ndugu yako anapotea. Nikamwambia miaka buku yule mtoto wa Kimakonde hawezi kupotea. Sawa, lakini ukiangalia Mbosso anaonekana anaondoka kwa maridhiano kwamba kuna kitu ndani yake. Wamekubaliana kitu, aidha naondoka, sawa mtoto wetu ondoka, aidha nalipa hiki akalipa. Kwa hiyo hayo yako ndani ya makubaliano yao, ila mimi naangalia kile ambacho kilichotokea na ambacho sasa hivi kinatokea.
Okay. Sawa. Mbosso amefika tayari kabisa kwamba anaweza kujitegemea. Yaani unavyomuona Mbosso amefika hatua ya kujitegemea.
Yeah. Tegemezi la kwanza linakuwa kwako. Yes, tegemezi la kwanza linakuwa kwako. Kwa hiyo ninachoamini yeye Mbosso mwenyewe anaamini kwamba kama ni tegemezi la kwanza kwako, basi Mbosso anaamini kwamba kwanza anajitegemea, sawa, alafu ndipo mengine yanafuata. Lakini hilo analiamini yeye, tegemezi la kwanza linaanza kwako, alafu ndo yatafuata mategemezi mengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Maoni yamekuwa ni mengi kwamba Mbosso akiondoka WCB ndo Diamond kwisha habari pamoja na lebo yake. Hii imekaje kwako?
Hayo pia waliongea kipindi hicho. Lakini kuna vitu vingine mimi sitakaje hata kuvizungumzia kiundani sana. Hivi wewe nikupe mfano hai, 3,000 nazungumzia WCB. Sawa. Jaribu kuangalia miundombinu yao walivyowekeza, yani nazungumzia investment yao, maisha yao, brand yao, sawa. Wao wenyewe wamekuwa ni sehemu ya milango ya riziki ya wengine. Kwa nadhani kuipoteza ni kitu rahisi sana. Brother, nikuulize wewe labda. Ni rahisi sana kupoteza WCB, yani brand yao ilivyo, sawa, ukubwa wao na maanisha kipato chao, mazingira yao walivyo. Ni rahisi wewe kuipoteza. Inaweza kupotea, lakini Mungu pia awe na wewe tena, kwamba wewe unaoitaka kuipoteza WCB na Mungu awe na wewe. Sasa je, utaomba dua gani kwa Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe kitu kibaya ambacho WCB wamekifanya mpaka Mwenyezi Mungu naye awe pamoja na wewe kukuletea hizo kudra za kuipoteza WCB, ikiwa pia WCB ni sehemu ya riziki ya wengi, ni milango kwamba wengi wanategemea riziki. Wakati wewe unaiombea WCB mabaya, mimi nategemea riziki kupitia WCB naiombea mema. Sasa nategemea maombi yako tu ndo yataenda, ya kwangu hayaendi. Kwa hiyo sio kazi rahisi brother.
Sawa.
Yeah.
Za chini chini ni kwamba mwanamuziki Aslay anakwenda kuchukua nafasi ya Mbosso pale WCB. Hii unaizungumziaje?
Mbosso atabaki kwa Mbosso, Aslay atabaki kwa Aslay. To alikuwa wote na bado Mbosso alikuwa Mbosso, Aslay akabaki Aslay, Beka akabaki Beka, Enoki akabaki Enoki. Sawa. Na mkubwa HK akabaki HK, mkubwa Fella mzazi wa wana akabaki mkubwa Fella. Kila mtu anabaki kwa yeye. Kwa hiyo haina maana Aslay akienda WCB ndo ataenda kuchukua nafasi ya Mbosso. Sio mpira huo.
Kwamba jezi namba 3 anavaa fulani na akija unavaa jezi ile ile. Hapana. Pale kila mtu anaingia kwa sababu kuna uwezekano wa Mbosso kubaki na Aslay akaletwa na maisha yakaenda.
We.
Iko hivyo. Hakuna anayechukua nafasi ya mwenzie pale. Sio timu ya mpira ile. Yeah, yani wana uwezekano wote wakabaki na maisha yakaenda.
Okay.
WCB nimekwambia ni sehemu yenye milango ya riziki. Nazungumza hivyo kwa maana riziki ni mikononi mwetu, ya kwangu mimi inatoka kwako, ya kwako wewe inaenda kwa yule. Ndio maana nilichokimaanisha.
Okay.
Yeah.
Lakini jambo la Aslay kwenda WCB unadhani lina ukweli kiasi gani?
Bado sina imani nalo juu ya hilo. Litakuja kunipa imani pindi tu litakapokamilika. Sawa? Ina maana asilimia kubwa ya hili tamko au haya maneno kwangu mimi ni asilimia chache kama 30 hivi. Tena kwa sababu ya watu wa karibu ambao wapo kwenye system na waona wanazungumza zungumza. Maanake kuna watu mimi wanawaheshimu sana, akiwepo Baba Levo, sawa, kakaangu Mwijaku nawaheshimu sana, huwa niko busy nao, wanapozungumza kitu nawaangalia, alafu wakizungumza na kibeba kwa ukubwa. Kwa hiyo kama hawa watu wanajaribu kugusia gusia vitu kama hivyo, huwa wanavibeba kwa ukubwa wake na upana, kwa maana wao ni watu wakubwa ambao wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tujaribu kuangalia, ndio maana nimeipa asilimia 30, sababu nikishasema 100% itakuwa na mimi nimehakiki, wakati mimi bado naangalia wao na waangalia na wahusika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naomba uniambie kitu kimoja. Madhara ya mwanamuziki kuwa kwenye lebo miaka kama 5, 6, madhara yake huwa ni nini?
Madhara ya kuwa kwenye lebo kubwa inategemea. Kama uko kwenye lebo kubwa unafanya mkataba kwa muda mchache mchache, lakini yani sawa, umefanya mkataba miezi 6, maana yake unaweza ukafanya mkataba miezi 6 ukaisha ukaacha. Lakini kama umefanya mkataba miezi 6 ukaongeza miezi 6 ukaongeza miezi 6, maana yake wewe unafurahishwa na hapo ulipo. Kwa hiyo kabla sijazungumzia madhara, tuanze kuangalia kinachokuweka hapo. Sasa ya ndani siwezi kuyazungumzia kwa sababu siwezi kuelewa, ila kikubwa madhara ya mkataba mkubwa, hapo naweza nikazungumzia kidogo kwamba kama mkataba wako uliufanya katika miaka 3 iliyopita na dunia sasa hivi iko katika utandawazi, kuna vitu vinakuja tofauti, utavihitaji tena miaka 3 hiyo hiyo haijaisha, yani mwaka mmoja na nusu, kuna vitu utavihitaji tena vingekuwepo kwenye mkataba kutokana na dunia sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta pale kama unakosa amani hivi kwamba mbona kama mkataba ningeufanya leo kwa sababu ya yale mapya. Sawa, hayo ni madhara tu, lakini sio makubwa sana ya kutisha kwa sababu ni yanastahimilika. Kwa namna yoyote hayo madhara yanastahimilika. Ukiona mtu anakaa kwenye mkataba muda mrefu ni sawasawa na mwanamke anakaa kwa mwanaume muda mrefu, ana maslahi naye. Tazungumza nini mimi sasa?
We maslahi.
Ukiona mwanamke anakaa kwa mwanaume muda mrefu ana maslahi naye. Sasa wewe unatakaje nizungumze vitu ambavyo yeye havisemi? Na ukiona mwanaume anakaa kwa mwanamke muda mrefu ana maslahi naye. Kwa hiyo kama mtu uko kwenye mkataba muda mrefu una maslahi nao. Sawa, mimi nimefanya mkataba miaka 3, sikuwa na maslahi nayo, ndio maana nikaambiwa bwana utafanya tena mkataba, nikaambiwa siwezi kufanya mkataba tena kwa sababu sijawa na maslahi nao. Sasa Mbosso ana muda gani? Na maana alikuwa na maslahi napo na bado maslahi yapo makubwa tu. Kama anaondoka kweli kwa amani vile, mimi napenda kwa sababu end of the day wanasemaga Waswahili, mbuzi akivunjika mguu anarudi zizini. Inawezekana pia akarudi nyumbani na akapokelewa na fans zake kama sisi tunamzungumzia kwa mazuri na mabaya, tukaendelea tu kumfeel.
Kwa hiyo unavyomuona Mbosso amenufaika na lebo ya WCB.
Asilimia kubwa haina unafiki, sina maana imekuza jina lake, jina lake lilikuwa kubwa, maslahi yake ya kimaisha. Au nyinyi hamna siku mmeniletea interview hapa mkaniambia Mbosso amevalishwa cheni la milioni 100 sijui. Sio maslahi yale milioni 100, mimi si maisha yangu mpaka nakufa. Sasa si maslahi yale? Yeah. Maslahi yale.
Okay. Sawa. Taarifa za kwamba sasa hivi ni kwamba Wasafi wametoa taarifa kwamba kuna wasanii 6 huenda wakatambulishwa mwaka huu. Unaizungumziaje?
Mimi asilimia kubwa jinsi nilivyo, nikikuona wewe unapiga hatua na mimi naamini ya kwangu inasogea, sababu Mungu wetu sote. Kwa hiyo ninapoona WCB inazidi kukuza watu, naamini na mimi nitafikia sehemu, kwa sababu wao wanawakuza na wao wana mapenzi na watu. Kwa hiyo nafurahishwa na hicho kwamba naona kama wananisogezea na mimi neema. Kwa hiyo nafurahishwa sana na wana uwezo WCB wa kusimamisha hata wasanii 10, hata 20, hata 30. Ila wenyewe wanaona kwamba Tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda sawa, anaenda sawa. Kwa hiyo uwezo huo wanao.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiombea mimi wazidi kusimamisha zaidi ya hao wanaokuja, waje wengi zaidi, kwa sababu ninachoamini ipo siku tu na mimi nitambulia chochote. Na ndio maana huwa nawaombea sana dua kupitia, hata kama sio wao, lakini hao hao wanaotoka hapo, wanaoingia hapo, kuna siku na mimi nitapata chochote kupitia hao hao. Kwa hiyo mimi nawaombea sana wazidi kufanya hivyo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.